Padri wa Kanisa Katoliki Jimbo la Bunda mkoani Mara nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Karoli Mganga amefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma akikabiliwa na mashtaka 178 likiwemo la kuongoza genge la uhalifu. Mbali na padri huyo, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni aliyekuwa mhasibu wa kanisa hilo jimbo la Bunda Gerald Mgendigendi. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo leo Jumanne Agosti 6 mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Alois Katemana na kusomewa mashtaka yanayowakabili. Akiwasomea mashtaka hayo, mkuu wa mashtaka mkoa wa Mara Amosius Erasto amedai walitenda kosa la kughushi nyaraka kinyume na sheria ya kanuni ya adhabu ya sura ya 16 marejeo ya mwaka 2026, huku akidai washtakiwa hao wakiwa watumishi wa kanisa hilo waliiba fedha shilingi bilioni 1.7 pamoja na fedha za kigeni ikiwemo dola zaidi ya 10,000 na euro zaidi ya 20,000. Pia Erasto wamedai jumla wanakabiliwa na mashtaka 178 yakiwemo ya kuongoza genge la uhalifu, utakatishaji fedha pamoja na mashtaka mengine mengi. Hata hivyo, baada ya kusomewa mashtaka hayo hawakutakiwa kujibu chochote kwa kuwa mahakama hiyo haina mamlaka kisheria kusikiliza kesi hiyo. Hivyo kesi itatajwa tena Agosti 20 na washtakiwa wamepelekwa lumande. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.